Hawanaga shughuli ndogo kutokea kaskazini mkoani Arusha. Hii ni ripoti ya Global TV na ripoti Korumba Babas, mwandishi msomi. Habari ya kimichezo inahusiana na siku ya wananchi kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2021. Mashabiki na wapenzi wa Yanga mkoani Arusha wao wameamua kuadhimisha siku hiyo na kuifanya siku ya tarehe 28 ambayo ni leo kuwa kilele kwao kwa kufanya shughuli kadhaa za kijamii ikiwemo kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, lakini pia kuwatembelea watu wenye uhitaji wakiwemo wachezaji wa zamani wa Yanga ambao ni wagonjwa. Safari yao ikahitimishwa kwa kutembelea katika shule ya msingi Msasani ambayo wazazi wanajenga uzio wa shule hiyo kwa nguvu zao, na wao kama wananchi wameamua kwenda kuwaunga mkono kwa kutoa kiasi cha fedha, na hili ndilo lilokuwa vibe lao wakati wakielekea katika shughuli hiyo ya kupeleka michango yao katika shule ya Msasani. Na ripoti ni mwandishi msomi Korumba Babas.
Wagonjwa wapate damu. Tumefanya shughuli nyingi sana kuanzia usafi, kutoa damu na huduma zingine, na bado tunaendelea kutoa huduma. Lakini kwa mapokezi haya na kwa umuhimu wa elimu na kwa umuhimu wa watoto wetu na kwa uzuri wenu nyinyi wana Msasani na kwa viongozi wenu namna walivyokuwa wazuri, hii tumejadiliana hapa na viongozi wote walioko hapa, tunatoa 500,000, lakini nasema tutaendelea kuwatafutia wafadhili.
Nilikuwa napiga hesabu 500,000 ukigawanya kwa tofali ya kirai ya shilingi 1500 ni tofali 334. Nataka niwahoji wazazi wa Msasani, tofali 334, ajenda yetu ya kumaliza ukuta haijaanza kukaribia? Shule ya serikali ndani ya mwaka mmoja mtoto anaenda kuwa ndani ya geti masaa yote anayokuwepo shuleni. Piga kelele kwa watu. Lakini sio kwa ajili ya viongozi peke yake, wananchi ambao ni nyinyi mmefanikisha jambo hili. Mshukuru Mungu na piga kelele kwa Mungu kwa kufanikisha uwe sehemu yake. Katika kuadhimisha siku hii, karibuni sana, hamjakosea kuja shule ya msingi Msasani. Shule hii ina watu na ndio maana inafanya mabadiliko. Shule hii mnayoiona, wiki iliyopita tarehe 21, wiki iliyopita tumefanya maadhimisho ya birthday ya mwaka mmoja ambao tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge hapa. Na katika mabadiliko haya Mheshimiwa mbunge kafanya kazi kubwa sana na kamati yake ya madiwani, nikimaanisha uongozi wa kata nao umefanya kazi kubwa sana hapa. Lakini tulikuwa tuna sera ya kwamba tuhakikishe kwamba uzi wetu unamalizika. Mheshimiwa mbunge ametuahidi milioni 5 kwa ajili ya kumalizia ukuta. Piga makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa mbunge ameahidi kuweka geti pale la hadhi ya ukuta. Lakini Mheshimiwa mbunge ameenda kuletea photocopy machine kwa ajili ya uzalishaji wa mitihani. Lakini shule yetu licha ya yote hiyo, tunaenda kuanzisha karakana kwa mantiki ya kwamba vifaa vyote ambavyo vinavyohitajika kwenye kujifunza, kufundishia na ufundi vinapatikana shule ya msingi Msasani. Lakini kama wananchi, shule hii inaenda kufanya ugatuzi kutoka analogia kwenda digitali. Maana yake kuanzia mwezi wa 10 tunaenda kufunga kamera kwa ndani ya madarasa na nje ya madarasa, tunaenda kufundisha kwa kutumia digitali, na ni shule ya serikali. Sera yetu tunaamini ya kwamba tunataka kubadilisha yale mawazo ya kwamba mtoto anayesoma shule binafsi ndio mwenye nafasi, lakini hata mwenye shule ya serikali ana nafasi ya kuwa na haki sawa na yule anayesoma binafsi. Na timu ya wananchi, msishangae.
Awe daima mbele, moto ni ule. Tunashukuru sana wazazi, viongozi wa Msasani wote kwa jumla. Hii haijaishia hapa, tunaenda kuliamsha Dar es Salaam. Wangapi wako tayari Dar es Salaam?